Basi Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Sasa venye pasta yetu bado hajafika, hatutamngoja sana juu kulingana na mawingu inaweza leta mvua. Haleluya.
Amen.
Sasa nataka msimame kila mmoja kwa mguu zake, tuende mbele za Bwana.
Yes.
Oh, sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Bwana, sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Bwana, angalia Jehova.
Angalia, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Oh, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Bwana. Sasa muende mbele za Mungu kila mmoja. Kila mtu apeleke shida zake mbele za Mungu wakati huu. Baba, na asante Mungu wangu Baba, tumekuja mbele zako Baba tukisema na asante. Maana umekuwa mwema Baba Mungu. Bwana, angalia hawa watumishi wako wako mbele zako. Bwana, kuna wengine wako na shida mbalimbali. Amina.
Amen.
Hata hivyo pastor wetu ameshaingia. Sasa wapendwa, mkae tu kwa viketi, tukaribishe mchungaji wetu. Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Asante.
Asante mama kuongoza mkutano.
Karibu, karibu, karibu.
Ya, amen. Amen. So nadhani shughuli ya kanisa ilikuwa imeendelea. Naomba tafadhali tusimame tufungue ibada kwa sababu ya Dorcas ya leo. Tumekuja leo Dorcas kwa mzee Karanga. Kwa hiyo tafadhali kila mtu afunike macho yake kwa sababu tunaenda mbele za Mwenyezi Mungu ambaye aliumba mbingu. Imani tunataka kwenda mbele za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Baba, ni katika jina la Yesu, Mungu mtetezi, Mungu mfalme, Mungu wa amani, Mungu mraruaji, Mungu muunganishaji, Mungu waniaji, Mungu unayeanua, Mungu unayeanika, Baba yetu.
Oh.
Mungu, tuna imani kwamba mkutano ambaye iko kwa Karanga ni mkutano ambaye inaenda kuzalisha matunda, hata tunaweza kunywa naye. Ai, rasake rasake baba seke baba.
Oh. Yes.
Baba Mungu, tunakuita, tunaita uwepo wako katika mkutano huu. Baba Mungu, niko naona Baba kuna watu wako na mashida tofauti tofauti.
Yes.
Huyu baba shakarasa baba sakara. Huyu Mungu, shukisha, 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 shukisha Roho Mtakatifu shukisha. Alafu nyanga. Ai. Ui. Ai, Jesus. Ashakere baba sakere baba rasa kasakere baba sakasakara. Mungu Baba, ninafunika mkutano huu pamoja na mate yako yote. Mungu, ninakuja na jasho yako yote ninawamwagia.
Yes.
Mungu, ili chochote ambacho ataongea katika huu mkutano Baba, ikatoke katika pumzi yako Baba yetu.
Ndio. Jehova.
Asante Mungu, nastahili heshima, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini.
Asante Bwana. Amina.
Amen.
Asante.
Asante, asante, asante.
Asante.
Kwa hiyo kwa sababu ya muda na niko na shughuli mahali, naomba tafadhali mama kanisa ambaye ulikuwa unaendelesha mkutano, ukaribishe watu wa ushuhuda, kama ako mmoja ama mbili ashuhudie, kwa sababu niko na haraka, alafu wakaribishe neno.
Ndio.
Asanteni, watoto wakae chini tafadhali.
Basi Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Umefurahi na nani?
Na Yesu.
Pia sisi tumefurahi kwa siku ya leo kwa mpendwa Karanga.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mwache kukua watu wenye sura zimekunjana. Haleluya.
Amen.
Sasa kwa sababu tuko kwa nyumba ya Karanga, yeye ndiye atasimama kwanza atukaribishe.
Amen.
Tuone ametukaribisha ama hapana.
Amen.
Amen.
Tukae kidogo.
Habari basi.
Nzuri sana.
Habari zenu?
Nzuri.
Mzuri.
Jambo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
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 Mimi niko na furaha siku ya leo, niko na familia yetu yangu.
Ndiyo Yesu. Yeah.
Pastor, nashukuru sana kwa maombi yako.
Amen.
Last Jumapili kwa maombi yako mazuri.
Yeah. Yes.
Familia yako ndio imerudi, bibi yangu ndio hii hapa, saa hii anakulako, lakini pastor hajapunguza hata kukula.
Ah.
Nataka muombeko tu sasa hizi ni kula, ona kikombe ndio anatembea tu na chakula, sana anakula tu korokoro moja kwa siku.
Amina.
Amen. Hiyo ni kazi ya Mungu. Ndio.
Karibuni sana, karibuni tena muingie.
Amen. Amen. Asante.
Asanteni.
Asante.
Sasa wapendwa, naona wametukaribisha. Nataka kukaribisha mama wake wa nyumba, bibi wa Karanga, asimama atusalamie kwa haraka haraka.
Kwa haraka kidogo tafadhali.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Nimefurahi
Na Yesu.
Nimesimama hapa.
Yes.
Asante kuja hapa mniweke kwa maombi.
Ndio.
Amina.
Amen.
Asante.
Apunguzeko kukula.
Amina. Sasa wapendwa, naona ushuhuda pia kulingana na mvua, hali ya anga sio mzuri. Haleluya.
Amen.
Sasa hata mimi nitatoa ushuhuda yangu kidogo kama mama kanisa hili. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi wenzangu nilikuwa na shida juzi hapa, mtoto wangu alikuwa amechomeka. Haleluya.
Amen.
Na mzee akakuja akaingia kama amelewa, wapendwa. Haleluya.
Amen.
Pastor, nikaipigia pastor simu akakuja. Haleluya.
Amen.
Huyo pastor venye aliingia nikamtoa tu kikombe ya udongo. Haleluya.
Amen.
Nikapatia pastor kunywe chai. Huyo bwanangu alipasua thermos kubwa ikamwaga chai ya pasta. Haleluya.
Amen.
Hiyo yote ni kazi ya shetani.
Ya
Tuseme shetani ashindwe.
Ashindwe.
Shetani ashindwe. Haleluya. Sasa kwa saa hii nataka pasta anioweke kwa maombi, hata ile boma sijakaa kwa amani. Haleluya.
Amen.
Ni hayo tu, acha tukaribishe pasta wetu atoe injili, neno la msingi. Mpigie pasta makofi. Karibu pasta.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Umefurahia na nani?
Na Yesu.
Umefurahia na Yesu?
Pastor.
Naona mama kanisa ako na furaha sana. Mama kanisa amefurahia sana mpaka anacheka bila sababu. Inamaanisha amani iko kwa boma la Hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu.
Lake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo bila kupoteza wakati tunaenda kwa Biblia direct. Nitafunua Biblia katika kitabu cha Matthew chapter 10 verse 10. Biblia inasema aliye na Biblia ni nani? Atusome.
Tusome tu.
Kushika Biblia ya pasta hiyo ni kinyume na sheria za kanisa.
Amina.
Kwa hiyo nitawasomea mimi mwenyewe.
Tutasoma kwa tatu.
Matthew chapter 10 verse 10 inasema kwamba shida zimetoka kwa shida au shida zimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Amina.
Na hakuna shida ambayo itashukishwa kwa binadamu ambayo itamshinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alafu ukisonga chini inasema kwamba mtu atakula mahali amefanya.
Amefanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu atakula mahali amefanya nini?
Amefanya.
Amefanya kazi.
Amina.
Sio kufanya tu, ni kufanya kazi.
Amina.
Kwa sababu nikisema kufanya wengine watafikiria ile ng'ambo ingine. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God.
Amina.
So Biblia inasema kwamba utakula mahali umefanya. Kama sasa tuko hapa Dorcas kwa Karanga, lazima sisi kama viongozi wa kanisa tubaki nyuma, angalau tufanye nini? Tupige fingerprints.
Amina.
Kwa Kiluhya tunasema lazima tupige fingerprints.
Yes.
Na ile supu inakuanga ya red.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu ukiona sisi pastor tumevaa vizuri hivi ni kwa sababu ya huduma kutoka kwa kanisa.
Amina.
Naomba tafadhali Karanga, unyamazishe watoto wako.
Nyamazeni.
Yes. So Biblia inasema kwamba unafaa kukula mahali umefanya nini?
Umefanya kazi.
Kama mimi pastor nimefanya hapa kazi ya kuhubiri neno la Mungu na nafaa nikule hapa.
Amina.
Kikombe ya chai lazima nipate hapa.
Amina.
Ugali lazima nipate hapa Yeah, amen.
Na mama kanisa. Amina. Amina.
Hata mama kanisa asipokula hapa lakini lazima pastor aonje.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ile kitabu ya kwanza nilimesema ilisema nini?
Matthew
Matthew chapter 10 verse 1 ilisema nini?
Matthew 10.
Bwana Yesu asifiwe.
Nje, ulikuwa hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo inatuonyesha kwamba kila mtu ako hapa akili yake iko.
Amen.
Kwa hiyo tafadhali, kwa sababu ya muda, naona weather pia inataka kunyesha na nimepaki gari yangu huko chini.
Amina.
Naona ni kama nataka nisafiri. Kwa hiyo neno la leo litaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla sijamaliza, Roho Mtakatifu resekere baba seke baba sakara saka sakara kasaka hola saka hola makenza bara seke ba. Ai, Roho Mtakatifu ananituma kwa mke wa Karanga. Mke wa Karanga, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Roho Roho Mtakatifu ananituma kwako. Tuko na wakati fulani mama, ukitaka ukianza kupika ugali, ukimaliza kupika ugali unataka kupika mboga sasa. Karanga amebahatika ameleta nyama nusu kilo. Ukimaliza kupika nyama unatamani kuonjaonja, unaonjaonja samaki, unaonjaonja nyama kwa meko.
Pastor, yaki nikinunua nyama sukari kilo 2.
Huyo ni Roho Mtakatifu anamulika baba. Risikiri baba siki baba sikaba. Karanga, Mungu ananituma kwako. Kuna wakati fulani mke wako anakusumbua usiku wa manane, saa 7 ya usiku, ikifika saa 8 ya usiku anakwambia nisikize nje, nataka kwenda kukunia.
Anasumbua sana, anakula sana.
Sikiri baba, sikiri baba, risk catch. Ai. Karanga pamoja na mke wako, Roho Mtakatifu ananituma. Tuko na shida fulani, mnagombana usiku, mnagombana usiku. Mpaka Karanga siku moja ulikasirika ukaenda ukalala nje karibu na choo kwa sababu tumbo ilikuwa inakuuma, ulikuwa unamnyambia kwa blanketi. Hey! Ni ukweli ama ni uongo? Sakiri, sakiri. Narudia tena, narudia tena. Kuna wakati fulani mnagombana kwa nyumba mpaka Oi! Roho Mtakatifu ni mkali sana. Kuna wakati mnagombana kwa nyumba mpaka Karanga, kuna siku ulilala karibu na choo kwa sababu tumbo yake ilikuwa inasumbua sana. Unanyambia mke wako sana, unanyambia mke wako sana.
Yes, pastor.
Wasakara bebe sekere baba sakara baba sekere sekere baba. Kwa hiyo Karanga pamoja na mke wako pamoja na watoto wako wote mtawaombee nyuma. Kwa hiyo naomba tafadhali tusimame tuweke wimbo moja, alafu tutoe sadaka. Baada ya sadaka tutaombea sadaka na kila mtu aende kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Atawale tu, achia Yesu atawale.
Atawale, atawale tu ya Yesu atawale.
Shida zenyu achia huyo Yesu, achia leo atawale.
Ndiyo baba. Shakara babe. Ale sekebe. Atawale, atawale tu, achia baba atawale.
Sasa naomba wapendwa muende mbele za Mungu sasa.
Asekere baba sake baba saka baba sako baba sakara sake baba.
Kila mtu aende mbele za Mungu.
Oi, kila mtu aende mbele za Mungu apeane shida zake zote.
Mumamishe, mumamishe.
Kila mtu aende mbele za Mungu apeane shida zake zote, kwa sababu kila mmoja mahali hapa ako na shida za kila aina. Kuna wengine baba, kuna wengine baba, kukula hata mchele kwa nyumba yao ni shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tafadhali naomba kila mtu aende mbele za Mungu. Yesu kere baba sekere baba seke baba baba. Usiombe kimoyomoyo, inamaanisha unamwaibikia Yesu. Omba Mungu asikie. Bwana Yesu asifiwe. Ah, shekere baba shekere baba. Haya, naomba tafadhali kila mtu asimame. Tunataka tufunge mkutano, na kabla tujafunga mkutano tutoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hiyo sadaka ndio nataka nitumie angalau nikamwage mafuta kwa gari nikasafiri mahali naenda. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu afurahi tukiongea.
Amen.
Kila mtu afurahi tukiongea kwa sababu ya sadaka.
Amen.
Naomba sadaka muweke hapa. Naomba tafadhali. Yes, Karanga mwenye nyumba, nika hapo sadaka yako. Yes, sadaka zingine zikuja kwa sababu so sadaka.
Toa, toa sadaka yako umtolee
Ndiyo bana.
Tumtolee Bwana Mungu wako.
Bwana Mungu wako milioni, wewe mpe
Haleluya. Ndiyo baba.
Bwana,
Bwana 500, wewe
Tu.
mpe Bwana,
hata 200,
Asante Bwana.
wewe mpe Bwana,
1,000,
Hapo sasa.
wewe
Ewe
Hapo pa 1000 hapo iko na nguvu.
mpe Bwana,
5,000,
Ai.
wewe mpe Bwana,
500,
wewe mpe Bwana,
Ndio.
hata shilingi 10,
Ai.
wewe mpe Bwana.
Mpebwa. Tafadhali. Mama kanisa tafadhali. Naomba tafadhali kila mtu ajitokeze atoe sadaka tafadhali. Roho Mtakatifu anashiriki kati. Tutoe sadaka tafadhali, tutoe sadaka. Tutoe sadaka tafadhali, tutoe sadaka.
Jamaa,
Ibada itaishia hapa.
sasa mvua itamnyesha, itamnyeshea, mtoe sadaka.
Toeni sadaka tafadhali. Ibada imekuwa mzuri, maada kila mtu amefurahia. Tutoe sadaka.
Tembea na sadaka
Bibi ya Karanga.
Sijatembea nayo, ungenitolea
hata sufuria, ungekuja na sufuria,
Sasa mkutano itaharibika kwa sababu ya sadaka.
na ningekuja na kikombe.
Toeni sadaka.
hata kijiko.
Youth, youth, mtoe sadaka, mtoe sadaka.
Toeni sadaka.
Mungu anachukua kila kitu.
Toeni sadaka.
Sasa yangu ndio hiyo, hata ni kikombe tu.
Okay, sawa. Sawa.
Pasta,
Ah, sawa, sawa, haina shida. Wacha.
Kuna
pasta yangu
Sawa.
uji hapa
nitakutumia kwa simu.
Sawa.
Yangu nitakutumia.
Pastor, kuna uji hapa.
Sawa, sawa, sawa. Sasa Karanga, Kwa sababu wewe ndio umetoa hii sadaka na wewe ndio umetoka, shika. Shilingi 10 unaweza enda nayo, unaweza kufanyia nini? Unaweza fanyia nini shilingi 10 sadaka?
Pastor. Nunua mafuta.
Mimi nimetoka huko na Range Rover yangu nimepaki huko bagari ja nini?
Pastor tulia, Pastor tulia.
Nini yenu ananifanyia? Biblia hapa imesema kwamba utakula mahali umefanya, utakula shilingi 10.
Pastor tulia.
Utakula shilingi, wacha kuniguza, don't touch me.
Pastor tulia. Roho Bwana ikutulize. Roho Bwana, amina.
Pastor.
Biblia inasema hapa, soma hapa.
Ulicho nacho.
Ulicho nacho nani? Wewe peke yako, hawa wengine hawezi toa sadaka.
Mimi nitatoa kikombe.
Nani?
Hawana, waombe wapate.
Ya
Wacha kuleta mzaha kwa huduma wa Mungu.
Waombe wapate.
Biblia inasema Mathayo chapter 10 kwamba utakula mahali umefanya.
Pastor atawalaani. Pastor atawalaani. Mtu tu yenye mko nayo.
Sawa. Kila saa mtu kila mtu aende, kila mtu.
Cool down.
Bariki yangu pastor, bariki yangu.
Sawa. Amen.
Cool.
Mungu amekubariki.
Na
Baki naye.
Pastor.
umekasirika, pole basi.
Sawa, kila tutakutana Jumapili. Tutakutana Jumapili, kila mtu aende. Haina haja hata kufunga mkutano.
Wacha nifunge. Baba, ni katika jina la Yesu nimesimama kama mama wa kanisa wa hii kanisa hii dhehebu. Baba, nikichukua wapendwa wakitoka, Mungu wangu shika mawingu isiuonyeshe mvua, lakini pasta namweka mbele zako, hasa pasta, umlinde, umfunike na damu yako Baba, hata anapoenda kuagia katika hiyo safari yake kwa hiyo gari Baba, mushika ajali yote ishindwe katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo nasema amen. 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 Sawa. Kila mtu aende kwa sababu hiyo tumemaliza. Saa karanga tutaenda kwa nyumba, tutakuombea pamoja na familia yako. Mfuate huko. Sawa, tufike saa salama then tunataka
Acha nianue hizi vyombo.
Sasa pia mimi nataka kuenda kwa haraka.
kwanza kwa njia hapo ndani.
Haya. Haya.
Sawa, haina shida sawa.
Haya, haya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mama kanisa dada.
Asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua dada, wewe kama ungekuwa kwa hiyo kanisa ningesafirisha naweka huko. Unajua Biblia imesema nani Karanga kuna mashida mingi.
Kwa nini?
Unaona ule mke wake ako na mashida mingi.
Sana. Hata unaona hiyo tumbo.
Ananyamba nyamba kila wakati, ananyamba kila wakati. Hata nimekuwa pale naomba shida na nyamba. Ule mke ako na shida.
Hata umefanya hiyo maombi itafanya kazi.
Biblia vile imesema kwa Dorcas inasema kwamba utakula mahali umefanya nini?
Itabomoa. Ni umefanya kazi.
Unakula mahali umefanya kazi. Wewe acha nikuulize swali. Wewe sasa wewe umefuga makondoo kwa boma.
Sana. Ziko.
Alafu unapata shida, unaweza lala njaa kwa sababu unachinja kondoo moja.
Siwezi pasa. Mpaka nichinje nikule.
Sasa mimi kama mchungaji wa kanisa nimeona nikule kondoo yangu moja.
Unamaanisha nini?
Si wewe ndo kondoo sasa? Sasa hapana, haezi jua.
Mzee wangu si atajua. Ama mtu hawezi kuja kutuona.
Haezi jua. Sisi mapasta tukifanya hivi hakuna mtu anaweza jua. Mimi nakuja leo, tunaenda kesha. Kesha si unajua kesha?
Kesha ile yenye ilikuwa kwa nani yenye walitangaza?
Wacha ile unawacha kuzima data, tunaenda kesha.
Hiyo
Mimi mwenyewe napanga kesha ya watu wangapi?
ya wawili.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa unajua hii ni siri yangu mimi na wewe.
Wawili.
Hakuna mtu yeyote amefanya nini?
Nabii.
Haleluya.
Amina.
Mimi nilikuwa naenda kulala njaa, lakini kwa sababu niko na makondoo, nimeona kondoo lazima niku. Bwana Yesu asifiwe.
No, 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 no.
Fanya hivi, fanya hivi.
No, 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 no.
Aha, nakalala mana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa fanya hivi. Nitakupigia jioni saa 1. Tunaenda kesha watu wangapi?
Ya wawili.
Bwana Yesu asifiwe.
Haya.
Amen.